Ebana, jana tumeona tamasha la klabu ya Simba ambalo ilikuwa ni kilele chake pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jinsi gani ambavyo lilifana. Ilikuwa ni tamasha ambalo lilijaa ubunifu wa kila namna kwa wasanii ambao walikuwa official kwenye tamasha hilo. Hapa nawazungumzia Joh Makini, lakini Chino Wanaman, Mbosso na wasanii wengine. Lakini gumzo ilikuwa ni show ya Mbosso Mshedede Kilungi ambaye jana amepiga show ya kufa mtu ambayo sidhani kama kuna mtu alikuwa anatarajia kile ambacho kimefanyika jana labda kingetokea, lakini ni kitu ambacho wengi walikuwa kama wamekuwa surprise nacho kutokana na kwamba waliamini huenda labda ikawa ni show ambayo itakuwa iza ya kawaida, lakini pia wasanii wataperform kawaida tu kama ambavyo tumezoea kuwaona, lakini yeye alikuja kuwa prove wrong kwa kile ambacho alikifanya siku ya jana, maana ilikuwa ni show kitu ambacho wengi hawakutarajia. Mbosso alifanya show kali kali sana ambayo pia ilinogesha tamasha hilo la klabu ya Simba. Sasa kesho ni tamasha la wananchi ambao pia ni kilele cha wiki ya wananchi, na wote tunajua ni jinsi gani baraa la wananchi pale ambapo wanakuwa na jambo lao, hususani pia ukiangalia kile ambacho kimetokea kwenye show ya watani wao wa jadi ambao ni Simba. Naamini itakuwa imeamsha mori ya kwenda kufanya mabaraa mazito kweli kweli. Sasa katika nyakati tofauti tofauti wasanii ambao wataenda kuperform kwenye tamasha hilo la Yanga hapo kesho wamezungumzia kile ambacho kimefanywa na wasanii ambao walikuwa wana perform kwenye tamasha la Simba hapo jana. Na wasanii ambao Yanga wataenda kuperform kwa siku ya kesho, ambaye kwanza ni special artist kwenye show ya kesho ni Zuchu, ambaye yeye tuliambiwa toka mwanzo kwamba ndo atashikilia show nzima, yani yeye ndo atakuwa guest hana, yani ni mtu ambaye yeye ni special Zuchu, kama ambavyo inatokeaga siku zingine ambapo anakuwa msanii mwingine ndo special, lakini wengine wanakuwa ni waalikwa tu. Kama jana Simba Mbosso ndo alikuwa ndo main guest, lakini hao akina Joh Makini, akina Chino Wanaman alikuwa tu ni guest wengine. So kesho pia Yanga Zuchu ndo atakuwa special guest, na hawa wengine watakuwa tu na show zao ambazo pia wamealikwa na Yanga wenyewe. So kutakuwepo na Meja Kunta pia ambaye pia atakuwepo na Dogo Patten pia, lakini pia Harmonize na wasanii kadha wa kadha ambao kesho wataenda pia kuburudisha. So naamini kile ambacho kimefanywa jana kwa upande wa pili kinaweza kikaenda kuamsha mori kwa wasanii ambao wataenda kuperform kesho, au tunaweza tukasema kimeacha deni kubwa sana, kitu ambacho kinaweza kikaenda kufanyika kesho ikawa ni balaa lingine. Maana nachojua mimi uwaga Yanga hawakubali kushindwa kwa vyovyote vile. Yanga hawakubali kushindwa kwa namna yoyote ile, si ndani ya uwanja wala nje ya uwanja. Sasa katika nyakati tofauti nimejaribu kuongea na wasanii ambao wataenda kuperform kwenye show ya kesho kwa kuwauliza kwanza, kwa kuanza kuwauliza ni jinsi gani ambavyo wameshuhudia show ya wenzao ambao walikuwa wana perform kwenye Simba Day, kwenye tamasha hilo ambalo limefanyika jana tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 2025. Kwa kwanza na Dogo Patten, yeye hakuwa na mengi ya kuongea zaidi tu akawaasa wananchi kwamba kile kilichofanyika jana yeye anaona kama ilikuwa ni trailer, kwa sababu balaa ambalo litaenda kufanyika siku ya kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni unforgettable, unforgettable show. So yeye akasema tu tuache siku ifike ndipo ambapo mtaona kile ambacho kitaenda kufanyika hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyo alikuwa ni Dogo Paten. Lakini kwa upande wa Zuchu pia naye nijaribu kuongea naye kwa njia ya simu kwa sababu unajua Zuchu muda mwingine kumpata live hivi, afu ukiangalia pia yeye ndo main guest kwa show ya kesho. So maandalizi ni mazito sana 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 kwa ajili ya kwenda kufanya baraa hapo kesho. So nijaribu kuongea naye kwa njia ya simu, lakini pia naye kikubwa zaidi alichonisisitiza ni kwamba iache tu siku ya leo ipite, kesho ifike, alafu kitakachoonekana kesho kila mtu atasimulia na kitabaki kwenye masikio na macho ya Watanzania au watu wote ambao watashuhudia show ya kesho. So yeye akawaahidi tu wananchi wamalizie tiketi hizo ambazo zimebaki. Tumeona kwenye ukurasa wa Yanga, lakini pia ukurasa wa msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, zimepostiwa tiketi ambazo zimebaki, mzunguko tu ambazo zimebaki tiketi 4,000 ambapo inaonekana wataenda kufanya na wenyewe ziwe sold out, kwa sababu Simba jana uwanja ulijaa na ulikuwa sold out, na ndio maana watu walifurika ndani chepe chepe. So Yanga pia na wenyewe wanasisitizwa kwenda kuzimaliza tiketi hizo 4,000 kwa ajili ya kufanya tamasha lao lizidi kuwa kubwa zaidi na la kuvutia. So Ali Kamwe amewahimiza wananchi kwenda kuzimalizia tiketi hizo na kuweza kufanya uwanja uwe full house. Lakini pia akaandika kwa neno la kwamba ni kama kichochezi fulani hivi ambacho yeye alikiandika pale kwamba njia pekee ya kuepusha mazombi kuingia uwanjani siku ya tarehe 12 ambayo ni kesho ni kumalizia tiketi hizi, wananchi tununue tiketi. So hicho ndicho ambacho alikiandika Ali Shabani Kamwe. Lakini pia nikajaribu kumuuliza Meja Kunta, pia naye amesema kesho ni baraa lingine ambalo ataenda kulishusha. Lakini pia akajaribu kurifaa show ambayo ilipigwa nyuma kipindi kile ana perform kwenye Yanga Day ya msimu uliopita, akawaambia wananchi njoeni, hii show ambayo itaenda kufanyika kesho itakuwa zaidi ya hii ambayo mliiona siku ile. Lakini Harmonize pia nikajaribu kumtafuta, simu yake ilikuwa haishikwi, so nikashindwa kuongea naye kumhoji na kujua ni kipi ambacho angeweza kukifanya kwa siku ya kesho. So imeshindikana kumpata yeye ni kipi ambacho angeweza kukifanya siku ya kesho, but naamini kitakachofanyika ndo kile kile ambacho anakifanyaga kila siku. So tusubiri tuone ni nini ambacho atakuja kukifanya kwenye show hiyo ya Yanga Day. Lakini Ali Kamwe pia amejaribu kueleza ni jinsi gani ambavyo maandalizi yamekamilika na kila kitu kimekaa poa kuelekea shughuli nzima ya kesho. Akajaribu pia kuwataja wasanii kama ambavyo nimekutajia. Lakini pia ukianza kuangalia hapa nakwambia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameahidi kushitua dunia kesho kutwa katika kilele ambayo ni kesho sasa, katika kilele cha wiki ya mwananchi itakayofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga chini ya kocha mkuu Romain Folz ambaye ni mrisi wa mikoba ya Miloud Hamdi, hilo wote tunajua, aliyekiongoza kikosi hicho kutoa taji la ubingwa msimu wa 24-25. Lakini pia ni wiki ya mwananchi ambayo inasubiriwa kwa shauku kubwa ambayo itakuwa ni Septemba 12, ni kesho tu, yamebaki masaa tu kuifikia hiyo siku. Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na Bandari kama ambavyo nilikwambia. Lakini pia Kamwe amesema siku ya wananchi hamjawahi kuiona kwenye kipaza wala eneo lolote nikifanya vurugu zangu, ila mwaka huu nimo. Ndiyo ambayo aliyazungumza Ali Shabani Kamwe kuelekea siku hiyo. Sasa sisi yetu macho tuone kile ambacho kitaenda kufanyika siku ya kesho. Je, yaliyomo yamo ama Yanga watafunikwa na wapinzani wao, watani wao wa jadi kwa kile ambacho wao wamekifanya jana.
Japo wengi wanasema wachezaji ni kama bado vitu havisomani, yaliyomo mbona kama hayamo, maana walichokifanya jana wao wanaona kama ni kawaida sana, so ni kama hawaamini kile ambacho kimetokea, japo wameshinda goli 2, lakini wanaona kama timu bado haijakaa sawa. So let's keep and wait what will happen tomorrow. Kwa upande wa Yanga tutaona, na tarehe 16 hawa watu wataenda kuumana kwenye ngao ya jamii. So hizi ndo mechi ambazo watu wanachungulia.